Wamedondosha falme imara, wamesababisha kudondoka kwa wafalme na viongozi madhubuti, lakini pia wamesaidia baadhi ya falme na wafalme kuwa imara zaidi. Inategemea tu ushawishi wao unadondokea kwenye upande upi, aidha wa kujenga au kubomoa, lakini hauwezi kutilia shaka hata kidogo ushawishi wao katika kujenga na kubomoa. Hawa ni wanawake. Kwenye vitabu vya dini na historia wamekuwa chachu kubwa kwenye kukua ama kudondoka kwa milki na viongozi mbalimbali. Tukianza kuwazungumzia wanawake, ni lazima tuanze na mwanamke wa kwanza kabisa kuwahi kuwepo duniani. Katika simulizi kuu za dini tatu za monotheistic, yaani dini zinazoamini Mungu mmoja, kwa maana ya Uislamu, Ukristo na Uyahudi, mwanzo wa historia ya mwanadamu unaaminika kutokana na wanadamu wawili wa mwanzo ambao ni Adam na Hawa. Hawa hakuumbwa moja kwa moja kwa udongo kama ilivyokuwa Adam. Alitolewa kutoka kwenye ubavu wa Adam, ishara ya kuwa si mtawala wala si mtumwa, bali ni mwenza wake Adam. Waliishi katika bustani ya Eden, mahali palipojaa utulivu, chakula kingi na uhusiano wa moja kwa moja na muumba wao. Lakini kulikuwa na kanuni moja tu kwenye maisha yao ndani ya bustani hiyo: msile tunda la mti wa maarifa ya mema na mabaya. Katika kanuni hiyo ndogo kulikuwa na jaribio dogo tu la utii. Ndipo nyoka au shetani akaingia kwenye historia ya mwanadamu kwa mara ya kwanza, na wote tunajua nini kilichotokea. Hawa akavunja kanuni hii na akamshirikisha Adam pia. Walikula tunda. Walipokula wakatambua tafsiri na kujua tofauti kati ya mema na mabaya. Kutokana na kitendo hicho ambacho kilianza na Hawa, waliadhibiwa. Walifukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden, ardhi ikalaaniwa, uzazi ukawa maumivu na kifo kikawa mwisho wa maisha ya binadamu. Kwa karne nyingi, Hawa amebeba lawama kwenye historia. Wanazuoni wa kale walimuona kama chanzo cha dhambi, udhaifu mkuu kwa mwanadamu na mfano wa hatari ya mwanamke. Katika maandiko ya Kikristo, hata Mtume Paulo aliandika kuwa ni Hawa ndiye aliyedanganywa. Hakumtaja Adam kabisa, kwa maana hawakujumuishwa wote wawili kwenye shutuma hizo. Lakini tafsiri nyingine hasa za kifalsafa zinamchora Hawa kama mfano wa mwanzo wa uhuru wa binadamu. Uamuzi wake haukuwa uasi tu, bali ulikuwa ni uamuzi wa kuchagua kujua, uamuzi wa kidadisi, kujua maana ya mema na mabaya, kubeba dhamana ya maamuzi. Vipi wewe unaonaje? Je, Hawa alikuwa ni mhalifu au anapaswa kupongezwa kwa udadisi wake? Tukiachana na mwanamke huyu wa kwanza kuwahi kuishi duniani, tufuate historia ya Bwana Samsoni na Delila. Katika historia ya mahakimu wa Israeli ya kale, hakuna jina lililosifika kwa nguvu na kuogofya kama jina la Samsoni. Kwa historia za Kikristo inasema kuwa alizaliwa kupitia agano takatifu. Mama yake alikuwa tasa hadi malaika wa Mungu walipomtokea na kumwagiza kuwa asimkate nywele mwanaye, asimnyweshe divai wala asimgusishe mfu. Historia inasema kuwa Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Mungu, mtu aliyewekwa wakfu kwa kusudi maalum. Nguvu zake hazikuwa za kawaida. Aliua simba kwa mikono mitupu, aliwaua maelfu ya Wafilisti kwa taya la punda. Wafilisti walimtazama kama tishio la taifa lao, alama ya Mungu wa Israeli. Lakini Samsoni hakuwa shujaa asiye na udhaifu. Alikuwa mwanadamu mwenye mapungufu. Alivutiwa sana na wanawake, hasa wanawake wa mataifa ya nje ya Israeli. Na ndipo alipokutana na mwanamke wa bonde la Soreki, Delila. Delila alikuwa mrembo, mjanja na mwenye mvuto wa ajabu. Historia haijafichua kama Delila alimpenda Samsoni kwa dhati au kama alianzisha uhusiano kwa sababu ya nafasi yake kisiasa. Lakini viongozi wa Wafilisti waliona fursa.
Walimtafuta Delila na kumwahidi vipande 1100 vya fedha kutoka katika kila mtawala, ikiwa tu angewafunulia siri ya nguvu za Samsoni. Delila alianza kazi yake ya ushawishi kwa ustadi mkubwa. Kila siku alimuuliza Samsoni, hivi nguvu zako hutoka wapi? Samsoni alimdanganya mara kadhaa, lakini Delila hakuacha kuuliza. Kila siku alimsumbua, alimbembeleza na kulia mbele yake akitaka kujua. Hatimaye moyo wa Samsoni ulilainika, akatoa siri na kumwambia kuwa nguvu zake ziko kwenye nywele zake ambazo hazijawahi kukatwa. Usiku huo huo, pindi akiwa amelala kifuani mwa Delila kwa mapenzi au kwa kupumbazwa na akiwa amelala fofofo, Delila aliita mtu akamkata nywele zake 7 za kichwani, kisha akapiga kelele, Samsoni, Wafilisti wamekushambulia. Alipoamka ndipo alipojua kuwa nguvu zake zimemtoka. Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakamfunga kwenye minyororo ya shaba na wakamfanya kuwa mchekeshaji katika jela za Wafilisti. Yote haya yaliwezekana kwa sababu ya mwanamke mmoja tu, Delila. Sasa tumtazame mwanamke mwingine, Jezebel, malkia aliyepambana na manabii wa Mungu. Katika karne ya 19 kabla ya Kristo, katika milima ya Israeli, alitokea mwanamke ambaye jina lake linabeba maana halisi ya uasi, ukatili na nguvu isiyo ya kawaida. Jezebel alizaliwa kama binti wa mfalme Ethbaali wa Wafinisia, taifa la wachuuzi, waabudu miungu mingi na wenye ustaarabu mkubwa wa kibiashara na kitamaduni. Alikuwa malkia kutoka mazingira ya dini ya Baali na Ashera, miungu ya uzazi na mvua. Katika muungano wa kisiasa uliolenga kuleta amani kati ya Israeli na Wafinisia, Jezebel akaolewa na mfalme Ahabu wa Israeli. Lakini ndoa hii haikuwa tu ya kimapenzi, ilikuwa ni mchakato wa kuingiza utamaduni wa kigeni ndani ya taifa la Israeli. Jezebeli hakujiweka nyuma kama wake wa kifalme wengine. Alikuwa mwenye msimamo mkali, mwanamke aliyejiamini na aliamini kuwa dini ya mumewe ilikuwa dhaifu. Alianzisha ujenzi wa mahekalu ya Baali, akaleta makuhani 450 wa Baali na 400 wa Ashera kwenye kasri la kifalme. Lakini manabii wa Mungu wa Israeli wakiongozwa na Eliya walikataa kukaa kimya, wakaanza kumkemea Ahabu na malkia wake. Jezebel hakukubali kupingwa. Aliwaagiza wauawe manabii wote wa Yehova. Ardhi ya Israeli ikageuka kuwa uwanja wa damu na dini. Katika mojawapo ya matukio ya kushtua zaidi, Jezebel alihusika moja kwa moja katika kifo cha Nabothi, mkulima wa kawaida aliyekuwa na shamba karibu na kasri la Ahabu. Ahabu alilitaka shamba hilo, lakini Nabothi alikataa kwa sababu ilikuwa ni urithi wa baba zake. Jezebel akaandaa mashahidi wa uongo. Nabothi akatuhumiwa na kuuawa kwa kupigwa mawe na shamba lake likachukuliwa. Kwa mujibu wa historia ya Kikristo, Mungu alimtuma nabii Eliya kwa Ahabu na kumwambia, mahali ambapo mbwa waliiramba damu ya Nabothi, watairamba damu yako pia. Na kwa Jezebel, Eliya alisema, mbwa watamla Jezebel karibu na ukuta wa Israeli. Miaka kadhaa baadaye, Ahabu aliuawa vitani, lakini Jezebel aliendelea kuishi, akiendesha utawala kwa ushawishi wake kwa watoto wake waliorithi enzi. Hatimaye, wakati Jehu alipoasi na kuja kupindua familia ya kifalme, alifika mlangoni mwa kasri. Jezebel akiwa bado kwenye fahari, alijipamba, akajipaka wanja, akakaa dirishani kumkabili. Lakini Jehu akawaambia wahudumu wake, mtupeni chini. Akatupwa kutoka dirishani, mwili wake ukagonga ardhi, akakanyagwa na farasi. Na walipokuja kumzika, walikuta mabaki ya kichwa, miguu na viganja pekee. Kama Eliya alivyosema, mbwa walikula mwili wake wote. Lakini je, Jezebel alikuwa mhalifu au malkia mwenye maono? Katika baadhi ya mitazamo ya kisasa ya kihistoria, Jezebel anaonekana kama mwanamke aliyejaribu kulinda dini ya watu wake katika jamii ya kiume yenye msimamo wa kidini mkali. Alikuwa na akili ya kisiasa, Alitetea dini yake na hakutaka kunyenyekea kwa manabii wa taifa la kigeni. Lakini hata hivyo, njia alizotumia, yaani mauaji, fitina na uongo, zilimfanya kuwa mfano wa malkia dhalimu. Kwa karne nyingi, jina lake limegeuka kuwa kejeli ya tabia mbaya za wanawake, kutumiwa na dini nyingi kumwonya mwanamke dhidi ya hila, ushawishi wa kimwili na nguvu ya kupinga mamlaka ya kidini. Jezebeli hakuangusha utawala kwa mapenzi kama ilivyokuwa kwa Delila, wala kwa udadisi kama Hawa, bali kwa kutumia nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo. Alikuwa malkia aliyesimama sawa na wanaume, akiongoza kwa hofu badala ya neema, kwa moto badala ya upole. Na mwisho wake ulikuwa kutisha kama alivyotabiriwa. Mwanamke mwingine kwenye historia ni Herodia, mwanamke aliyemtumia binti yake kunyamazisha manabii. Katika milima ya Galilaya, wakati wa utawala wa Kirumi, katika eneo la Uyahudi, alikuwepo mwanamke mmoja ambaye hakubeba upanga, bali chuki ya kimya kimya iliyosababisha kifo cha mmoja wa manabii mashuhuri wa wakati huo, yaani Yohana Mbatizaji. Jina lake lilikuwa Herodia, mwanamke wa kifalme mwenye historia tata ya ndoa na uhusiano wa familia uliochanganyika na tamaa ya madaraka. Alikuwa ameolewa na Herode Filipo, lakini baadaye akaachana naye na kuolewa na kaka yake Herode Antipa, mtawala wa Galilaya na Perea. Hii ilikuwa kinyume na sheria ya Wayahudi iliyokataza mtu kuoa mke wa ndugu yake akiwa bado hai. Yohana Mbatizaji, nabii wa Mungu aliyejulikana kwa uwazi wake na ujasiri, alisema ukweli hadharani. Alipinga hadharani uhusiano wa Herodia na Herode Antipa, akiuita uzinzi. Maneno haya ya Yohana yalimchoma Herodia kama mkuki moyoni. Akiwa na heshima ya kifalme lakini bila hofu ya Mungu, Herodia hakusamehe wala kusahau. Akaanza kupanga kwa ustadi, si kwa kutumia askari, bali kwa kumtumia binti yake mdogo kama silaha ya hila. Katika karamu ya kifalme siku ya kuzaliwa kwa Herode Antipa, walikula, walikunywa na walicheka. Herodia akampeleka binti yake mbele ya umati, msichana mdogo anayejulikana kwa jina na baadhi ya vyanzo kama Salome. Akatumbuiza kwa ngoma ya kuvutia sana, ngoma ambayo baadhi ya wanazuoni huiona kama ni ya kimahaba au ya kifasihi, lakini iliyomwacha Herode amevutiwa kupita kiasi. Herode mbele ya watu wake akaapa kwa kusema, omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme wangu. Basi msichana huyo, bila kujua hatari ya ahadi hiyo, alikwenda kumuuliza mama yake. Herodia akiwa ameshika hatma ya nabii mikononi mwake, alitumia fursa hiyo ya dhahabu na kumwambia binti yake, muombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kiwe juu ya sinia. Na Salome bila hiana alirudi mbele ya wageni na akaomba, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji sasa hivi juu ya sinia. Herode alihuzunika sana, lakini kwa sababu ya kiapo chake hadharani akaamuru kifo cha Yohana papo hapo. Askari wakaenda gerezani wakamkata kichwa na kukileta kwenye sinia ya fedha. Kwa pigo moja la maneno ya mama, sauti ya nabii mkubwa ilikatizwa milele. Yohana Mbatizaji hakuwa tu adui wa kisiasa, alikuwa sauti ya Mungu aliyejaribu kuongoza jamii kuelekea toba na haki. Herodia alitaka kutawala kimya kimya bila sauti ya upinzani, na kwa kumtumia binti yake aligeuza ngoma ya kifalme kuwa hukumu ya nabii. Sasa tuelekee mpaka Misri, katika nchi ya majangwa, pyramids na mito ya kale, alikotokea malkia ambaye jina lake halikufifia kamwe, malkia wa mwisho wa Misri, mwanamke aliyewaangusha wakuu wawili wa dola ya Kirumi, anayejulikana kama Cleopatra wa saba, Philopator. Malkia Cleopatra hakuwa mwanamke wa kawaida. Alizaliwa mwaka 69 kabla ya Kristo katika ukoo wa kifalme wa Kigiriki wa Ptolemaic waliotawala Misri tangu enzi za Alexander the Great. Ingawa walikuwa na damu ya Kigiriki, Cleopatra alikuwa tofauti. Alizungumza Kiarabu na Kimisri kwa ufasaha, akiheshimu tamaduni za wenyeji. Alikuwa msomi mwerevu na mwanasiasa jasiri. Alijua hesabu, falsafa, astronomia na lugha zaidi ya 7. Lakini silaha yake kuu haikuwa upanga, bali akili, lugha na ushawishi wa kifalme. Wakati baba yake alipokufa, Cleopatra alilazimika kutawala pamoja na kaka yake Ptolemy wa 13, ambaye pia alilazimika kuwa mumewe kwa mujibu wa desturi za kifalme. Hali ya kisiasa iligeuka kuwa ya vita vya ndani. Cleopatra alifukuzwa kutoka ikulu, lakini historia ikawa upande wake alipoamua kumshawishi mtu mwenye nguvu kuliko kaka yake, yaani Julius Caesar, jemedari wa dola ya Kirumi. Katika mojawapo ya visa maarufu zaidi vya hila za kifalme, Cleopatra aliingizwa kwenye kasri akiwa amejificha ndani ya zulia, na alipofunguliwa mbele ya Caesar akampa moyo wake na pia kumfungulia akili yake. Walianza uhusiano wa kisiasa uliogeuka kuwa wa kimapenzi. Kwa msaada wa Caesar, Cleopatra alirudi madarakani na kushika utawala wa Misri kama malkia wa pekee. Walizaa mtoto Caesarion ambaye alitajwa na Cleopatra kuwa mrithi wa baba yake. Lakini mambo hayakudumu. Julius Caesar aliuawa mjini Roma mwaka 44 kabla ya Kristo. Cleopatra alirudi Misri, lakini alijua usalama wake ulitegemea tena siasa za Kirumi, na hapo akaanzisha uhusiano mwingine na Mark Antony, mshirika wa Caesar na mmoja wa viongozi watatu wa Kirumi waliochukua nafasi ya uongozi baada ya kifo cha Julius Caesar. Walizaa watoto wawili na uhusiano wao ukaingia kwenye historia ya mapenzi yaliyosababisha maangamizi makubwa. Antony akiishi Misri na Cleopatra alianza kupuuza maslahi ya Roma. Mpinzani wake Octavian, baadaye aliyefahamika kama Augustus Caesar, alitumia jambo hilo kumchafua Antony na kumshutumu kuwa amempa Cleopatra ufalme wa Kirumi. Vita vilianza na vita hivyo vikaamua hatma ya ulimwengu wa kale. Katika vita vya Actium vya mwaka 31 kabla ya Kristo, Antony na Cleopatra walishindwa na majeshi ya Octavian. Cleopatra alikimbilia Alexandria. Antony akidhani kuwa mpenzi wake amekufa, alijidunga kwa upanga na kujiua. Cleopatra baada ya kujua kuwa amebakia peke yake, alijua kuwa hawezi kuruhusu kutembezwa mitaani Roma kama mateka. Aliamua kujiua kwa kutumia sumu. Kifo chake kilimaliza enzi ya Misri huru. Octavian alitangaza Misri kuwa mkoa wa Kirumi, na hivyo taifa la kale zaidi duniani lilianguka sio kwa upanga, bali kwa mapenzi yaliyochanganyika na siasa. Cleopatra hakumwangusha mfalme mmoja pekee, aliwavuruga wawili, Julius Caesar na Mark Antony. Lakini hakuwa mharibifu wa tamaa, bali malkia aliyepambana kwa njia alizokuwa nazo kupitia akili, mapenzi na siasa ili kulinda nchi yake. Kwa wengine yeye ni malkia wa ushawishi, kwa wengine ni malkia wa anguko. Kwa historia yeye ni Cleopatra. Kwa kuzingatia wanawake hawa wachache, historia inaonyesha kuwa wanawake wamekuwa nguzo za mabadiliko makubwa, si mara zote kwa kupigana kwa silaha, bali kwa ushawishi wa kisiri, maamuzi na ujasiri wao. Wamehusika katika kupoteza wafalme na manabii, wakati mwingine wakitumiwa kama hongo au silaha za kisiasa, na wakati mwingine wao kwa mikono yao wenyewe wakishiriki kwenye kujenga ama kuangamiza falme na milki kubwa zilizowahi kutokea duniani. Usalama wetu ni kuomba popote anapokuwepo mwanamke mwenye ushawishi, basi awe kwenye njia iliyonyooka. Tofauti na hapo, tutarajia maangamizi makubwa.